Sema tulikotoka huko nyuma, hakuna Mtanzania aliyekuwa na wazo kwamba tutakuja kuongozwa na rais mwanamke. Hakuna. Hata mimi pamoja na ujana huu sikuwa na mawazo hayo. Leo Mungu kwa makusudi maalum katupa Mama Samia, mwanamke wa kwanza Tanzania kwa kiongozi, mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kwa kiongozi. Tunahesabu kwa Afrika nzima, huyu ni mwanamke wa tatu kwa rais wa nchi. Sasa ujiulize, mimi na wewe tujiulize, Mungu ana makusudi gani na Watanzania mpaka akatupa mwanamke, na jinsi kipaji alichonacho huyu mama. Mimi mgeni rasmi na ndugu viongozi wote, mimi nilikuwa nimeumia kidogo huko nyuma. Ilikuwa Tanzania imekuwa kisiwa, tulivunja urafiki na mataifa mengine. Sio kama ile mlielewa. Wewe katika nyumba yako usipofikiwa na mgeni una kasoro. Wewe mwenyewe usipotembelea nyumba ya mwenzako una kasoro. Kwa nini hufikiwi na wageni katika nyumba yako? Tunakwenda ndani ya nyumba mwingine, tunakwenda kujifunza, kupata elimu kwa ajili ya maendeleo. Ukiingia kwenye nyumba ya fulani, oh, kumbe mwenzangu anafuga kuku na mimi nikafuga. Umejifunza. Oh, kumbe mwenzangu anafuga kondoo na mimi nikafuge. Umejifunza. Lakini Tanzania tulikuwa tumekwenda nje kama tulikuwa kisiwa. Lakini kiongozi wetu, mtoto wetu Samia ametufungulia ushirikiano na mataifa mengine. Wewe unajifungia ndani ya nyumba yako, utapata wapi maendeleo? Unajifungia ndani ya nyumba yako, utapata wapi maendeleo mapya katika nyumba yako? Sisi, mimi kama kijana wenu nasema kwa kweli, huyu binti yetu ana mawazo ya ajabu kutuunganisha na mataifa mengine. Hilo lazima mlitambue. Mengi nayo, lakini sipendi kuwachelewesha. Nasema ndugu zangu, tumjengee uongozi, tumjengee uimara huyu. Unafiki sio vizuri, ni dhambi. Ninawaomba tushikamane, na ili tumjengee uimara huyu, sisi wenyewe tupendane, tuaminiane, tuheshimiane, tusidharauliane. Lakini wengine akijiona kwamba yeye ni tajiri anadharau wengine. Utajiri wako tunaunyang'anya? Kama we ni tajiri, mheshimu hata maskini. Na siku zote katika maisha yako muone mtu aliye mbele yako ni bora kuliko wewe, utaishi kwa amani. Waheshimiwa, nisiye nikawachelewesha. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Nasema Mungu akutangulie, Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Tuko pamoja na wewe. Asante sana.